Sasa babu alinipea fimbo ya uongozi, akaniambia yeye alikuwa king, akasema yeye juu amezeeka, akaona anibariki mimi mjukuu yake na hii fimbo ya uongozi hii, hata mimi nikuwe kiongozi. Sasa mimi ndio huyu nilikuja Kanairo na fimbo ya uongozi, badala nisimame ugavana vizuri, hata ningepita hii, mimi ndio ningekuwa gavana wa Nairobi sasa hii, ningekuwa kiongozi. Kiratu Murang'a naye ametokezea huku, amenichanganya. Venye Sakaja ni kijana mdogo, atatusaidia sisi vijana, sisi youth. Mimi sasa na ujinga wangu nikasahau kama mimi nilipewa fimbo ya uongozi, nikakubaliana na Kiratu Murang'a. Sasa ndio huyu saa hii kutoka tuchukue huyo Sakaja. Namsikianga tu ati anaendesha Nairobi pikipiki. Kwani yeye sisi tu vijana tulimchagua aendeshe pikipiki? Si hata kuja atujali hata vijana wengine kuko na nini ya kuongoza, hata atupeleke kazi kidogo kidogo ya kuongoza, hata at least uongozi yangu ianzie hapo, nijipange hiyo mwaka ingine ni ndio nisimame kirasmi. Akina Murang'a mwenyewe simuonange ama alipewa kazi na huyu gavana, anakula matunda na mimi ndio huyu nahangaika kwa kijiji. Ai, huyu Kirato ni kama yeye na alinicheza hata.
Aya, Wanyonyi.
Ai, we Kirato.
Ai, kama tako hiyo.
Kwani kutoka tuchaguane ulipotelea wapi?
Ah, mi niko. Si tuliambiwa hii ni hustler nation. Bottom up. Lazima ujishughulishe. Lazima uhustle.
Sasa saa hii mi kwa vijiji na hustle yenyewe si uongo.
Hustle.
Na hustle tu kweli. Kwa usema kweli.
Tuliambiwa tujikeep busy.
Lakini sasa hebu nikuulize. Wewe ulinifanya mimi kuwa punda?
Kwa nini tena nataka?
Ulinichanganya nikachagua Sakaja. Na nilikwambia vizuri babu yangu alinibariki na fimbo ya uongozi na ndio hii.
Naiona mataka.
Na mimi ndio ningesimama sasa hii fimbo nikisimama hivi, hata nikisimama upresident napita. Babu alinibariki. Ukaniconfuse ukachagua Sakaja. Wewe ndio huyu umeenda mitini, sijui Sakaja alikupea kazi.
Ah.
Mimi ndio huyu nang'ang'ana tu kwa vijiji nikiaso.
Sakaja, acha nikwambie, Sakaja alitufunza. Hii serikali yetu hii serikali si kwa mbaya tunakwambia. Tujapotea hukupoteza kura. Tuliambiwa, tulionyeshwa mwangaza wa kujitafutia.
Tena unataka kuniconfuse. Venye uliniconfuse tu nikamchagua.
Sasa kale kashamba kako huko. Ilikuwa fertilizer ya free. Umesahau, ilikuwa za free.
Ukumbuke fertilizer inapewa kwa kila mtu, mzee, kijana, sijui nani. Na wewe uliongelea mimi.
Na wenye wanapewa fertilizer
Sasa tuongee mambo kuhusu vijana peke yetu.
haya, lakini ujue kale kashamba kama una shamba achana na fertilizer. Mimi nilikuwa kashamba kadogo kwa shago. Nimeweka fertilizer nilikuwa nimekimbia kupalilia. Si unaona kumenyesha? Imepanda. Ah, sasa ya vijana nilikwambia usipoteza kura. Sakaja, acha nikwambie. Sakaja huyo ni kijana tu. Ako na miaka ngapi unajua? Ako na 38 years.
Hajafikisha 40.
Ako na 38. Na huyo ni kijana, acha niko kabisa.
Ni youth tu kama sisi.
Na ile mambo amefanya. Acha nikwambie, hujapoteza kura. Na kuna kitu inapangwa na hiyo ni siri na kuibia. Sisi vijana
Hebu niibie haraka haraka.
hii Kenya hii generation tunapangwa saa hii tunapangiwa. Ni sisi tutakuwa tunasema
Kwanza unajua sasa amemaliza muda gani kutoka tuchague? Siku 100 zimeisha.
zimeisha.
Haya, kwa hizo siku 100 unataka kusema bado tu anapanga tu, bado tu anapanga.
Na amepanga na amefanya. Nikwambie, umesikia kitu inaitwa executive bursary.
Nini amefanya kwa vijana?
Umesikia mali inapeanwa? Yeye amepeana executive bursary. Amepewa watoto wetu wafanya nini? Wasome, wamepewa.
Wasome.
Kama bunge wako amekunyima na MCA, governor anapeana bursary.
Gavana anapeana.
Anapeana. Hiyo ni Sakaja. Hakuna mwingine amefanya hivyo. Ya pili, wewe umesikia Nairobi kuna ICU, hospital ya ICU.
Sijaisikia.
Sasa hii inatengenezwa. Sasa hii kuna barabara zililetwa na ile serikali ya hapo nyuma.
Nyingine.
Unaijua ile serikali? Si barabara ililetwa kama hii daraja yenu yenye mnatoka Kamagogo mnapotea ya Kangemi. Inafaa ianze kutengenezwa kutoka next month. Hii ni nani? Sakaja.
Sakaja.
Kuna barabara kabro zilikuwa zinamalizwa kutengenezwa. Hata sasa hii naweza kuonyesha. Naweza kuonyesha, angalia. Hao ni nani wanafanya? Hao ni akina nani? Hao si unaona?
Huyu ni Sakaja amevaa helmet.
Basi yeye ni amepea vijana kazi. Hao hapo unaona mtu mzee kweli? Hao si ni vijana?
Ni vijana.
Ah, wote. Unaona? Tunaona amesema save Nairobi River. Si ni vijana? Hiyo ni kazi yake. So hapa huyu nakwambia huyu ni yuko kiongozi. Kangemi tunafikiwa. Next month vijana wa Kangemi, wewe wa Kangemi.
Mimi ni wa Kangemi.
Mimi na wewe na wale wengine. Tuko zaini.
Kwa hivyo
Mlima.
Lazima.
Tarajia kazi inaweza tokea tu ya vijana.
Kwani daraja inatengenezwa, fundi wako, wewe si fundi. Wewe si mtu wa mkono unaweza fanya. Nani atafanya hiyo akange hiyo barabara kutoka hapo sisi kutengeneza? So kura yako imepotea. Na bado yule kijana wa mtaa hawezi kuachilia, hujapoteza kura.
Kwa hivyo Sakaja anafanya kazi vizuri.
So anafanya kazi vizuri. So mambo ya kusimama hiyo uongozi yako na fimbo si saa hii, usisimame si saa hii. Hata 2027 bado tunarudisha yeye ndio.
Unajua venye ulikuwa uonekani, ndio sasa ninaona ni kama uniconfuse mimi nikuwe punda yako nikufikishe kwa hiyo unaenda.
Ukadhani imenini? Mzigo imefika. Na hiyo mzigo tunaifungua tuangalie nini kama tumeshapata mazao.
Kwa hivyo tutatumia hiyo matunda sisi wote.
Eh. Sisi wote tunakula matunda ama tuanze na hii yako ya fimbo.
Okay.
So ya kusimama hiyo uongozi yako, wewe usikufe moyo, tuitumikia bado hii 2027.
Sasa
Sasa wewe anza kuangalia story ya 2040, hiyo uongozi yenu. Unaambia kuna uongozi huko Ushago 2040.
Mi kuka yangu alinibariki na hii. Unajua kuka yangu alikuwa king.
Eh.
Hiyo miaka yao unajua ni king ndio walikuwa wana nini.
Hapo nyuma. Ma 1950s, 1970.
Sasa alinibariki na fimbo yenye alikuwa anatawala nayo.
Hiyo fimbo tu weka weka tu bado. Iweke tu, utaanza kuitumikia 2040, 2025 hapo. So kwa Sakaja usikuwe na pressure. Sakaja anaangalia maslahi ya vijana. Hata yeye ni kijana.
Okay.
Ushaona mpaka na rap, ushaona governor na rap.
Nilisikia hiyo kitu ati gavana ana rap ati sijui.
Huyu ni mwimbaji. Anapenda vijana. Eh, huyu governor ni yoyo. Huyu ni kijana wa mtaa, sio usijali. Mambo tunapangwa. Ushaanza na huko juu, lazima uanzie chini.
Alafu kuna vijana wale wa talent wanapiga mpira, anawasaidia aje?
Saa hii kuna uwanja zinatengenezwa zimeachwa. Kuna stadium zimeanza kutengenezwa saa hii na kina Ruaraka na ni yeye anaendeleza, ni vijana wacha kukaa idle. So kijana wako usi kuna kijana anacheza ball. Niambia kuna striker.
Mimi kijana wangu hata saa hii anaitwa Kai Havertz.
Eh. Ah, ule wa Chelsea.
Nimemuita Kai Havertz kulingana venye anacheza mpira.
Anacheza kama Kai Havertz. Huyo nataka nitengeneze team, huyu ni wa kwanza kuside. Tukisapotiwa na Sakaja, sawa? So Sakaja kura yako ikupotea.
Sawa sawa.
Kama ulipoteza huko kwingine, ya Sakaja ikupotea. Maendeleo in 100 days hakuna mtu amefanya vitu nimefanya.
Sasa hata umefanya mpaka nimeanza kuona hii maono ya mtoto wangu kucheza mpira ni kama itamsaidia.
Mpira lazima acheze. Juu uwanja ikitengenezwa, kitu ya kwanza. Uwanja ikitengenezwa, ni hivyo. Buti utakuwa unanunua kila siku, zitatengenezwa hiyo grass carpet.
Ni hivyo.
So ukiwa mimi na wewe, mambo iko sawa. Sakaja ni nyoe, mambo iko sawa.